Zimesalia siku 3 kabla ya shughuli ya kuhesabu watu nchini kung'oa nanga. Mengi yamebadilika kuhusu idadi ya watu na pia mfumo unaotumika kuhesabu na kunakili idadi ya watu tangu shughuli hiyo iliyoendeshwa nchini kwa mara ya kwanza mwaka 1948. Shughuli ya mwaka huu itakuwa ya kwanza chini ya mfumo wa dijitali na itagharimu shilingi bilioni 18.5. Huyu hapa Daniel Mule na historia ya shughuli ya kuhesabu watu nchini.
Hii ni mara ya nane kwa Kenya kuandaa shughuli ya kuhesabu watu nchini, ya sita baada ya Kenya kujinyakulia uhuru na ya kwanza chini ya mfumo wa ugatuzi. Mara ya kwanza kwa Kenya kuandaa shughuli ya kuhesabu watu nchini ilikuwa ni mwaka wa 1948 na ya mwisho ilikuwa ni mwaka wa 2009. Kila mara shughuli ya kuhesabu watu nchini inapofanyika, idadi ya watu huongezeka. Mwaka wa 48 idadi ya watu nchini ilikuwa ni milioni 5.4. Mwaka wa 62 idadi ya watu nchini ilikuwa ni milioni 8.6. Mwaka wa 69 ikiwa ndio sensa ya kwanza baada ya Kenya kujinyakulia uhuru, idadi ya watu ilikuwa imeongezeka na kufikia watu milioni 10.9. Mwaka wa 79 idadi ya watu nchini ilikuwa ni milioni 15.3. Mwaka wa 89 ilikuwa imefikia watu milioni 21.4. Mwaka wa 99 idadi ya watu ilikuwa milioni 28.7, na sensa iliyopita mwaka 2009 idadi ya watu ilikuwa imekuwa na kufikia watu milioni 38.6 milioni. Na kwa mujibu wa taasisi ya sera na uongozi Afrika AFIDEP ni kwamba idadi ya watu katika sensa hii huenda ikawa zaidi ya watu milioni 50. Katika sensa iliyopita idadi ya wanawake ilizidi ya wanaume. Wanawake walikuwa milioni 19.4, wanaume walikuwa milioni 19.2, na kwa wastani kila mama ana watoto wanne. Sensa ya mwaka huu inatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 18.5, ambayo ni sawa tu na kwa wastani kutumia shilingi 400 kumhesabu kila mtu. Matokeo ya hesabu ya mwaka huu yanatarajiwa kutolewa mapema kutokana na mfumo dijitali unaotumika. Daniel Mule, NTV.